Nimekutana na Dulla Makabila, king wa singeli kwa hivi sasa kutoka Tanzania, na ni kwenye 40 ya Nasib. Dulla, inakuwaje mzee?
Kama kawa niambie bro.
Fresh. Kwanza mara ya kwanza nawapokea mwaliko kutoka kwa Nasib kwamba kuna 40 ya Nasib, ilikuwaje kwa upande wako?
Nilifurahi sababu Nasibu ni familia yangu, ni mtu ambaye ananiinspire sana kwenye muziki. Kwa hiyo inapofikia hatua ananipigia simu ananiita, I think kwamba nipo kwenye fikra zake. Nimefurahi.
Sawa, tunaambiwa huyu ni mtoto wa tano wa Diamond Platnumz, lakini Dulla hana mtoto hata mmoja. Wewe unaichukuliaje hii?
Mimi naye mtoto mmoja. Ya naye mtoto mmoja yuko Iringa.
Yule ambaye ali kwenye ziara wa Festival tulimuona.
Yule ndo mwanangu bwana.
Matumizi unapeleka kwa mtoto wako kama kawaida?
Kama kawaida. Ya.
Sawa, tumeona una mahusiano mapya pia. Anachukuliaje pia huyu ambaye uko naye kwenye mahusiano sasa hivi? Mtoto fulani hivi mzuri wa Kiarabu na nini?
Yule mtoto bwana kachanganya. Baba Mgiriki, mama Mwarabu. Ya, anampenda mwanangu na yeye pia ana mtoto pia, na mimi nampenda pia mwanae. Ni familia yetu. Ya.
Kuna mpango wote kumfanya mwanao akatoka kule alipokuwa Iringa kuja kukaa naye maybe Dar es Salaam ukamsomesha na nini?
Ya, huo mpango nao na ndo nipo ukingoni, labda niseme hivyo.
Okay. Kama baba wa familia inakuumiza kiasi gani wewe kuona kwamba unakuwa mbali na mtoto wako maybe na mtu ambaye uko naye kwenye mtu ambaye umepata naye mtoto pia?
Inaumiza kwa nafasi fulani, lakini yani ambacho kinaleta madhara kwenye mahusiano, yani ni hivi, yani umbali hautenganishi watu, ila mawasiliano ndio yatenganisha watu. Unaweza ukawa Sinza kwa Lemi, mchumba wako akawa labda Sinza makaburini, na bado mkawa mawasiliano, mahusiano asiwepo. Ya, lakini mimi nachoamini kabisa mawasiliano ndio kila kitu, ndio anafanya watu waendelee kuwa. Ya.
Tulipiga story na Husna Sergeant juzi kati na alifunguka mengi kuhusiana na wewe pia. Bado mnawasiliana nafikiri.
Ya, tunawasiliana mara moja moja sana.
Okay. Na kwako ulituambia kwamba alikuwa ni mpenzi wako, lakini alisema mlikuwa mnafanya kiki tu. Hii story zina ukweli kiasi gani? Mlikuwa kwenye mahusiano kweli? Mlikuwa mkifanya kiki au kuna ambacho ulikuwa unakipata kutoka kwake kwenye muziki wako?
Sidhani kama ni vyema kumuongelea Husna sababu interview ni ya kwangu na ni Husna na mahusiano yake, mimi na mahusiano yangu. Na Husna mwanamke wa mtu, na sio vizuri kumuongelea mwanamke wa mtu. Sawa? Mimi sidhani kama kuna umuhimu wa kumuongelea, sio vizuri.
Sawa, lakini mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano.
Yaani siwezi kumuongelea, ni hivyo.
Sawa sawa, okay. Mpenzi wako mpya anachukuliaje maisha kwenye mitandao? Kwa sababu pia tumeona juzi kati uliwahi kuandika pia kutokana na kutolewa maneno machafu kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo, unamposti sana, unajua reaction imekuwa tofauti kwa mashabiki.
Mimi nampenda sana mwanamke wangu. Yaani Fia ndo mwanamke wa maisha yangu. Ndo mwanamke ambaye naweza kusema kwamba nimezunguka pale ndo mwisho. Sitaki tena. Ya.
Na kwa nini mmekuwa na mahusiano kwenye mitandao ya kijamii sana?
Nia kumposti wasinisumbue wengine. Kuna wanawake wanakuwa hapo kwa ajili ya kuharibu mahusiano, unajua. Kwa hiyo kimposti maana yake kwamba unadhihirishia umma kwamba huyu ndio unayempenda. Na sio vibaya kumposti mwanamke wako mtandaoni. Sawa. Kuna muda hisia zikikuzidi nguvu unajikuta unafanya.
Wanasema mapenzi ya mtandaoni hayadumugi kwa sababu watu wengi wanayaona na sio kila mtu anampenda Dulla Makabila, maybe wengine wanakuombea vibaya na nini.
Sio kweli bro, sio kweli bro. Yaani kama demu ukafana na babake, huwezi kumposti, ila kwa kisu kama kile, acha nimposti mke wangu. Mke wangu mzuri sana.
Wewe utafunga safari kwenda Mombasa.
Mwanangu, ni Ugiriki yule kwao. Ila Mombasa pia na ndugu na mama yake pia ni Mwarabu. Tutaenda wote mimi na wewe.
Vipi kizungu sasa hivi? Kizungu sasa hivi vipi?
Na dokoa dokoa mara moja moja. Ya.
Hem tu moment kidogo ambayo ilikupa ugumu sana kwake ukiwa na yeye mara ya kwanza kwenye mahusiano yenu. Ilikuwaje?
Tulivyoanza mahusiano, nilipataga matatizo, tulivamiwa na majambazi. Umeelewa? Nilienda kumfuata sehemu tulikuwa tumepaki, majambazi wakatupasulia vioo, wakatoa mapanga, bunduki, wakatuchukulia baadhi ya vitu na nini. Nilipopata na matatizo, yeye ndio mtu nilokuwa naye mwanzo mpaka mwisho. Umeelewa? Hata simu yangu ilichukuliwa, akachukua simu yake akanipatia nitumie. Kwa kupitia lile mimi nikajua kabisa kwamba huyu mwanamke ananifaa, niko naye kwenye shida, chochote kilichohitaji hela alikuwa na clear na nini. Umeelewa? Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ana upendo na siku zote unajua kwamba shida ndio kipimo cha upendo. Sawa, nilikuwa kwenye matatizo na demo alikuwa na mimi bega kwa bega mpaka leo. Kwa hiyo Yule langu anatumia hapo wala sijiutii.
Na wanaosema kwamba uko pale kwa ajili ya hela pia kwake,
Sio kweli bro, mimi hela ninayo. Nimefanya ma festival kibao ndugu yangu. Hebu nisikilizeni kwa nisikilizeni.
waambie.
Mimi hela ninayo. Mke wangu kuwa na hela ni sawa na mimi pia kuwa na hela ni sawa. Ilo siwezi kuacha kumpenda mtu kwa sababu eti ana hela. Mtaona mimi labda nimefuata hela, no. Mimi nina hela, mke wangu ana hela, kwa kifupi sisi tuna hela.
Kwa hiyo hakuongi yule.
Yaani yule niongi akinipa na nipa na mimi pia nampa. Tunapeana, yaani sisi tunapendana.
Sawa, ndoa lini na tutegemee mwaliko pia?
Niliongea na Mkubwa Fella juzi. Tunataka tutoe kwanza barua baada kama ya wiki kadhaa hivi mimi nitaoa, masherehe tutafanya baadaye, lakini lazima kwanza nioe. Alafu ndo kwa msana kwanza singeli mimi kuoa. Kutaka ukweli zaidi wa ndoa yangu, mtafute Mkubwa Fella.
Si wewe si ndo mwenye msanii wa singeli pekee, pia mwenye tiki ya blue pia jamani.
Sawa, yule ndo baba, yule ndo baba shughuli. Yaani Fella ukimpata, yule mheshimiwa hawezi kukuongopea. Fella atakwambia mimi nilimwambia nini kuhusiana na bibi.
Kwa uko serious sana kwenye kuoa safari hii.
Yes bro, niko serious. Yaani siongee kwa vile nimeona kamera, nampenda sana Fia.
Okay. Dulla Makabila ametuambia yuko serious sana kwenye kuoa na umeipata kupitia exclusive na SamMisago. Tuendelee, tuko hapa Madale na tuendelee kuletea updates zote kutokea hapa. Mimi naitwa Philbert, behind the camera yuko mwanangu Danzo.